Mwanzo wa upumbavu wa wadada ni pale ambapo msichana mzuri huanza kufikiri kuwa anastahili kuolewa na mwanaume tajiri tu.
Mkoi TV.
Kwa kifupi bwana, ndugu mwandishi, kuna tukio ambalo lilitokea, tukio moja kubwa sana ambalo sitaweza kulisahau katika maisha yangu. Yaani naweza kusema kwamba lingeweza kugharimu maisha yangu na ingenifanya labda leo nisiwepo hapa nilipo au kusimulia mkasa huu kama ninavyotaka kusimulia leo hapa. Kwa hiyo nawaasa vijana wenzangu, Watanzania wenzangu, kuwa makini, kuwa makini sana na kuacha tamaa, kufanya kazi kwa jasho lako, tafuta kile kitu ambacho kitakuwa ni kwa cha halali yako yani hivyo. Na ndugu mwandishi, kwanza kwa jina naitwa Bakari Salumu, ni mwenyeji wa mkoa wa Mbeya pale katika wilaya ya Chunya. Kwa kifupi sisi katika familia yetu tuko watoto watatu na mimi ni mtoto wa mwisho katika familia. Nilibahatika kupata elimu yangu ya msingi pale pale Mbeya katika wilaya ya Chunya kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Nilivyomaliza kapata bahati ya kufaulu, kajiunga katika shule ya sekondari kidato cha kwanza. Nilisoma pale kuanzia form 1 mpaka form 4. Lakini kama unavyojua tena vijana tulikuwa tuna mambo mengi. Katika matokeo ya mwisho form 4 sikuweza kufanya vizuri. Sikuweza kufanya vizuri kiukweli. Lakini sikukata tamaa kwa sababu nilikuwa na ndoto kubwa. Kajaribu kuongea na mzazi wangu pale kwamba nisaidie nitafute chuo kwa sababu nilikuwa napenda sana masuala ya graphic. Kwa hiyo nilimwambia mamangu kama ina uwezekano anitafutie chuo nisome masuala ya IT. Kutokana na uwezo wa mama haukuwa mzuri sana kifedha, mama ilibidi awasiliane na dada yangu ambaye anaishi Dar es Salaam, ndio dada yetu mkubwa katika familia. Yeye ameolewa pale Dar es Salaam, kidogo ana hali fulani ambayo ya kujiwezaweza. Basi ni kweli mama aliweza kuwasiliana na dada, akamueleza kile nia yangu niliyokuwa nayo, na dada alielewa, akamwambia mama basi mimi niende Dar es Salaam pale ili aweze yeye dada kunisaidia katika masuala ya kielimu. Kweli haikupita muda, dada alituma nauli kwa mama. Mama alipopokea ile pesa alinikabidhi na kuniambia kwamba nije Dar es Salaam kwa dada yangu. Mama alinijaribu kunisihi na kunionya mambo mengi kama kijana, kama unavyojua sisi vijana huwa tuna mambo mengi. Mama alinisihi sana akaniambia nakoenda huko ni ugenini na Dar es Salaam, mkoa ambao ni mkubwa una mambo mengi sana. Kweli nilimsikiliza mama yangu, basi nikafanya safari mpaka kuelekea Dar es Salaam. Dar es Salaam pale nikuja nipokelewa na dada yangu Ubungo. Nakumbuka nilifika Dar es Salaam usiku sana kama mida ya saa 5:05. Unajua kutoka Mbeya kuja Dar ni safari moja ndefu sana. Kaa sana kwenye gari, safari ndefu sana. Kweli nilifanikiwa kufika Dar na nilipokelewa na dada yangu pale katika majira ya saa 4 usiku. Tukatoka pale maeneo ya Ubungo, dada akaniambia tunaelekea studio Kinondoni pale ndio anapoishi. Basi kweli tukafika mpaka pale Kinondoni studio. Kiukweli ni sehemu ambayo mwenyewe nilifurahia, ni mazingira mazuri ambayo dada anaishi. Alinikaribisha pale. Dadangu alikuwa na nyumba pale yenye vyumba vitatu. Kwa na mumewe pale nyumba vyumba vitatu, basi kanipa chumba kimoja kama mdogo wake niishi pale. Kweli niliishi pale. Baada ya kukaa kama wiki moja, dadangu akanifanyia mipango sasa ya kuweza kujiunga na chuo. Kujaribu kutafuta vyuo, tuenda pale UCC, tukaenda kuchukua form DIT, lakini Mungu mkubwa nilibahatika kupata nafasi katika chuo cha DIT pale Posta. Ya, basi kweli baada ya kupata nafasi pale kaanza masomo. Kaanza masomo kutokana na elimu yangu form 4 ilibidi pale nianze kama kwa kozi ile ya certificate. Soma certificate pale kwa muda wa mwaka mmoja. Basi masomo kweli yalikuwa mazuri na mimi nilijitahidi, nilizingatia sana kwa sababu ni kitu ambacho napenda. Kwa hiyo nilijitahidi, nilizingatia sana, japokuwa masomo magumu lakini nilijitahidi. Kweli nilijitahidi pia kuepukana na vishawishi kama unavyojua vyuoni mambo mengi na nini, lakini kama kijana nikawa nakumbuka sana ule usia ambao mamangu amenipa. Kwa hiyo nikajitahidi kujitunza, kujiheshimu na vile vile kama mazingira yale ya ugenini kweli ibidi niwe mpole. Kweli nikasoma, semester kwanza ikaisha, matokeo yalikuja mazuri, nashukuru Mungu. Tukaenda likizo, tulivyorudi kasoma tena semester pili ikaisha pia. Shukuru Mungu, matokeo yalikuja vizuri. Nilipata hapa second. Pata hapa second katika cheti changu. Basi dada pia alifurahi akaona kweli mdogo wake nina juhudi. Nikasoma tena pale, nikajiunga tena na diploma baada ya kumaliza certificate. Soma diploma tusoma pale miaka miwili.
Ya, nashukuru Mungu masomo yalienda vizuri mpaka nilipofanikiwa kumaliza diploma pale. Nilipopata cheti changu, kama unavyojua mazingira ya Dar es Salaam, ugumu kidogo uliniwia kwenye kutafuta kazi, nijaribu kuhangaika huku na kule. Dada yangu pia naye alijitahidi kuwasiliana na watu ambao wanawafahamu, kuwapa vyeti vyangu na nini, lakini naweza nikasema ni mipango ya Mungu, ila sikuweza kubahatika kupata ajira. Ndipo nilipoona kwamba acha nijiajiri mwenyewe kwa sababu nina ujuzi na nimesomea kitu ambacho nakipenda. Kweli nikajikuta naanza kufanya kazi ndogo ndogo za kudesigning, graphic and designing nikawa nafanya huku na kule. Mungu mkubwa bwana, dada yangu nilimwambia mimi nina shida ya kamera, nahitaji kumpige picha ili nifanye mambo yangu kwa wepesi zaidi. Maana mwanzoni nilikuwa najitahidi naenda na kodi kamera ili nifanye shughuli zangu. Kweli dada alininunulia kamera nzuri tu ambayo ikanisaidia mimi kufanya shughuli zangu. Nikaanza kujihusisha na masuala ya upigaji wa picha. Ya, kwa napiga picha wenyewe sasa hivi wanapenda kuita mambo ya photo shooting. Nilikuwa nafanya sana hizo mambo ya photo shooting, natoka huku location tofauti tofauti naenda kupiga picha. Kweli nijitahidi, nilikuwa najitahidi sana na sijisifii, ila kazi zangu zilikuwa zina ubora. Na ni kweli nikajikuta naanza kupata tenda mbili tatu. Nikakutana na rafiki yangu mmoja hivi, yeye alinishauri kwamba kwa nini usifanye biashara yako kisasa, kwamba jitahidi kufanya kwa njia ya mitandao. Nikaona kweli ni wazo zuri. Ndipo nilipofungua akaunti yangu Instagram pale, umeona bwana, nikawa na posti kila kitu ninachokifanya, na posti, nikajikuta kweli ile social media ikawa imeniongezea tenda, nikawa napata tenda nyingi, naitwa sehemu tofauti tofauti nikapiga picha hivyo. Ya, nakumbuka siku moja nilikuwa niko nyumbani, nakumbuka ilikuwa ni katikati ya wiki tu. Nilipokea simu kutoka kwa mama mmoja, sikuwa namfahamu, lakini alisema yeye alipata namba yangu kupitia mtandao wa Instagram baada ya kuona kazi zangu. Yule mama akanieleza kwamba alikuwa ananihitaji niende nyumbani kwake pale, kuna tafrija kidogo pale, ili niende nikapige picha. Umeona, na mazingira hayo aliniambia ni mazingira ya Masaki. Nilishangaa kwanza kwa sababu sikuwahi kwenda kufanya kazi katika mazingira kama hayo. Nishazoea ile mazingira yetu ya kawaida tu, mtu visherehe vidogo vidogo, lakini Masaki. Baada ya kusikia ile habari ya Masaki pale, mimi mwenyewe kidogo nikipata ile kimuemue kile. Umeona bwana, kwa sababu ile location yenyewe ilikuwa sio ya mchezo. Basi bwana, mama aliniambia yule bwana nahitajika siku ya Jumapili niende pale Masaki. Umeona, kanielekeza kweli. Basi bwana, kama unavyojua ni mimi baada ya kujua Jumapili natakiwa niende Masaki, kiukweli nilifanya maandalizi ya kutosha kwa sababu nilijua sehemu yenyewe ambayo naenda ni sehemu kubwa. Kwa hiyo na mimi kama kijana ilibidi kwanza pale nijiandae ili nione kwamba hiyo Jumapili pale nafika fika vipi. Kweli tafuta viwaro vile vitatu nini, kiatu kikali, ili unajua muonekano, ili nizidi kujibrandi vizuri. Kweli Mungu si asumani, siku ikafika bwana. Siku ilivyofika Jumapili hiyo, majira kama ya saa 10 hivi, nikachukua zangu bajaji hapa, muona bwana, mpaka Masaki. Kweli nikafika ile sehemu ambako nilipopewa maelekezo. Muona, nikafika hadi katika nyumba ya yule mama pale. Nifika nje pale, ilibidi nishuke nikagonga geti pale. Baada ya kugonga geti akatoka mlinzi pale. Umeona, baada ya kutoka mlinzi nikamwambia bwana, mimi ni mgeni wa mama, nimeitwa hapa ili kufanya kazi ya kupiga picha. Basi nikakaribishwa vizuri pale. Yule mlinzi alinikaribisha vizuri, nikaingia ndani. Umeona bwana, baada ya kuingia ndani kweli nikakutana na mama. Nikakutana na mama, mama ndo akaniambia bwana, nimekuita hapa kuna tafrija ya binti yangu, kuna binti yangu ametoka nje. Binti alikuwa anasoma kule Sweden katika mji mmoja ambao unaitwa Copenhagen kule. Ya, kwa hiyo ndo alikuwa amemaliza masomo yake kule. Kwa hiyo amekuja Tanzania sasa. Baada ya kuja Tanzania mama yake akaamua kumfanyia tafrija binti yake baada ya kumaliza masomo salama. Ya, basi pale baada mama kuniambia yale mawili matatu, mama akanikutanisha na binti yake. Akaniambia bwana, binti yangu mwenyewe ndio huyu ambaye nitamfanyia sherehe, ndio nahitaji umpige hizo picha. Bwana, yani kiukweli yule binti alikuwa ni mzuri sana. Yani sina wa kumfananisha naye. Yule binti alikuwa ni mzuri, binti ambaye anavutia kiukweli. Unajua mtu ambaye ameishi nje bwana. Kiukweli mimi sijawahi kuona binti kama yule. Umeona, binti mmoja ambaye sijui hata nimuelezee vipi. Lakini niseme ni binti ambaye anaendana na wakati, binti ambaye anajielewa, binti ambaye mwenye elimu yake.
Umeona bwana, kwa haraka haraka yani yule binti kwa mimi uelewa wangu nilivyomwangalia nilikuwa nahisi huyu mtoto atakuwa ni mtoto wa Kimburu kule wa Iraki wale. Maana da ile shepu sio mchezo, binti mmoja ambaye ameenda hewani, rangi inang'aa, yani binti amekamilika kila idara. Kwa mwanaume yoyote, kwa kijana yoyote akimwona yule binti, kiukweli lazima kuna hisia nyingine zitakuja. Lakini kwa sababu pale mimi kilichonileta ni kazi, ilibidi tu niachane na hayo mambo yote, niendelee na ile kazi ambayo imenileta pale. Umeona bwana. Basi zoezi likaendelea. Zoezi likaendelea, basi kweli nikaanza kupiga zile picha. Picha za hapa na pale, nimepiga picha, kweli nimepiga picha mpaka shughuli ile imemalizika. Baada ya kumalizika, mama akaniita, bwana, sawa kazi umemaliza. Je, bwana, picha zetu sisi tutapata baada ya muda gani? Kaambia bwana, picha kwa utaratibu wangu mimi baada ya siku 3 au 4 picha zinakuwa zimekamilika. Kweli piga picha nyingi, piga picha nyingi, piga kama picha 50 hivi. Umeona bwana, kama unavyojua sasa hivi picha watu wanapenda zile picha uende uedit, unajua uongeze mbwembwe zile, ndio watu wanapenda picha kama zile. Na ndio maana mimi naikaga muda kama huo siku 3 mpaka 4 ili pate muda wa kuweza kuzitengeneza zile picha. Basi umeona bwana, baada ya kumwambia mama bwana, mzigo wako utapata baada ya siku 3 4, akaniambia sasa, je, malipo huo unachaji shilingi ngapi? Bwana, sikufiche bwana, ndugu msikilizaji, mimi nilijikuta kitete yani kile nashindwa hata kutaja ile bei. Umeona bwana, hofu yani, sasa huyu mama mimi nimtajie shilingi ngapi? Nikajikuta tunamwambia bwana mama, wewe bwana wewe bwana angalia wewe kwa kazi hii niloifanya wewe utanilipaje? Hofu tu yani ile uoga umenitawala. Basi bwana, sikufichi yani. Katika kazi ambayo siwezi kuisahau katika maisha yangu ni kazi ile ambayo ilinipa pesa nyingi. Nimeshaifanya kazi nyingi za kupiga picha lakini sijawahi kulipwa kama nilivyolipwa pale. Kiukweli unakuta sehemu nyingine labda mimi picha napiga 2000 picha moja ambayo imekuwa imeeditiwa. Lakini pale pesa nililolipwa pale mara 6 ya picha ambazo napigaga. Umeona bwana? Mimi mwenyewe yani nilishangaa. Napokea zile pesa huku natetemeka, naambia mama hizi zote za kwangu, ananiambia vijana hizi ndo za kwako. Kwa hiyo jitahidi tu mimi kazi yangu niipate wakati. Sasa nikashukuru kweli, nikachukua zile pesa nikatia mfukoni. Mama akamuita dereva wake pale. Baada ya kumuita dereva wake, akamwambia bwana basi utamchukua kijana huyu, hakikisha unamdrop maeneo anapokaa. Basi kweli dereva yule akanichukua, akanipakiza kwenye gari, safari ikaanza kutokea Masaki kurudi Kinondoni studio. Tupo ndani ya gari, kama unavyojua dereva ni kijana na mimi kijana, basi kaanza stories hapa na pale. Maana stories hapa na pale, yule dereva sasa akawa anajaribu sasa kunipa habari za kuhusu ile familia kiundani, yani kwamba ile familia, yule mama yule ndio mtoto wake pekee katika familia. Maana yake yule mama ni mke. Umeona bwana, na mtoto mmoja, mumewe haishi hapa, mumewe naye anaishi Sweden huko. Kwa hiyo maana yake pale yule mama anaishi sasa hivi yeye na mwanae tu, yule mumewe anafanya kazi zake kule Sweden, maana yake kwamba hapa anakuja kwa mwaka labda ni mara moja au mara mbili ndio anarudi hapa Tanzania. Dereva baada ya kunipa ile story kweli nitakiwa kuvutiwa na ile familia. Ni familia ambayo ni kiukweli inajiweza, umeona wana maisha mazuri. Basi baada ya pale dereva aliponifikisha studio pale akanishusha, kajikuta tunabadilishana namba. Dereva kubadilishana namba, nikampa namba yangu naye akanipa namba yake, akaniambia bwana Swaiba, kama itatokea kazi nyingine hata mtaani kwangu nitakuwa nakutafuta, sababu unaonekana da kazi zako unazifanya kisasa zaidi. Basi tukaachana pale na dereva, mimi nikarudi zangu nyumbani. Ya maisha bwana yakaendelea. Kapita kama majuma kadhaa hivi, nikapokea simu kutoka kwa yule dereva wa mama yule. Dereva wa mama yule alinipigia simu akaniambia bwana Swaiba, bwana yule binti unakumbuka ambaye ulikuja kumpiga picha kule Masaki? Nikamwambia yeye nakumbuka. Bwana sasa yule binti anataka namba yako. Kwa hiyo nakupigia wewe nikujulishe nimpe. Bwana nikasema binti anataka namba yangu tena. Mimi baada ya kusikia hivyo nikaona da hii fursa hii. Nikamwambia bwana mpe tu faster, yani mpe, yani ungempa tu, yani hata usingeniuliza ungempa tu. Kweli bwana. Yule dereva akampatia yule binti namba yangu. Kwa hiyo sasa mimi nikawa nimekaa niko attention kwamba nipokee yani simu ya yule binti, je anataka kuniambia kitu gani? Unajua tena si vijana bwana. Basi kweli imepita kama siku mbili hivi nikapokea simu na alikuwa ni yule binti akanipigia. Baada ya kunipigia akaniambia bwana, weekend hii utakuwa na nafasi? Nikamwambia ya nitakuwa nayo. Akaniambia basi nataka ukanipige picha. Ya basi kweli nikamwambia bwana nafasi nayo, nafasi nayo. Kweli tukapanga Jumapili moja.
Niende nikampiga picha. Sikujua kiukweli nenda kumpiga picha sehemu gani, ila alichoniambia kwamba bwana, hakikisha mida ya saa 6 uje pale Kinondoni. Kinondoni pale kuna baa moja pale inaitwa Gava na iko jirani na 4Way pale. Umeona? Kweli mimi pale napafahamu, nikamwambia ndio napafahamu pale. Basi tukutane pale mida ya saa 6. Kweli basi Jumapili ilipofika, kama unavyojua tena na mimi sijataka kujaribia, unajua naenda tena kukutana na mtoto mzuri kufanya kazi, ilibidi nipendeze. Kweli nikashine, nimepiga kiatu kikali nini, jeans moja modo imenibana, t-shirt ya kijanja zaidi. Unajua nakutana na binti nzuri bwana, lazima na mimi niwe na muonekano mzuri. Kweli kaenda mpaka pale Governor, ya nikamkuta pale. Baada ya kumkuta tukaongea mawili matatu, akanichukua. Alikuja na usafiri wake, alikuja na gari moja kali sana, alikuwa na BMW pale X6 ile nakumbuka. Nakumbuka ni X6. Kweli akanichukua pale, safari ikaanza. Kikweli sikujua tunaelekea wapi, ila nini nilichojua kwamba tunaenda kupiga picha, lakini sikujua ni wapi na kwenda kupiga picha. Tukatoka pale kweli Governor, safari ikaanza. Umeona, baada ya kudadisi dadisi bwana kwamba ni sehemu gani tunaenda, akaniambia bwana tunaenda Bagamoyo. Akaniambia Bagamoyo. Kikweli sijawahi kwenda kufanya kazi maeneo ya Bagamoyo. Nafanyaga tu kazi hapa hapa tu mjini, sijawahi kutoka kiukweli nje ya mji. Basi tukaenda mpaka Bagamoyo. Ya, basi tulivyofika hapo kuna eneo moja hapo kama unaenda Bagamoyo kuna sehemu inaitwa Mapinga. Ya, tulifika hapo Mapinga tukachepuka sehemu. Sasa hapo ndo hiyo location moja inaitwa Ndoto Polepole. Ya, Ndoto Polepole, tukaenda katika hilo eneo ambalo ni eneo moja ambalo ni zuri kiukweli, eneo ambalo yani lina muonekano mzuri, sehemu moja ya kijanja sana kama unaenda kufanya shughuli za kupiga picha. Kiukweli ni sehemu moja nzuri sana. Sasa bwana, baada ya kufika pale, yule dada akapaki gari katika hiyo sehemu hapo Ndoto Polepole, kawa anashusha mizigo na mimi nikanamsaidia kushusha mizigo pale. Umeona bwana. Baada ya kumaliza kushusha vitu, kaenda pale, dada alikuja na kitu fulani kinaitwa tenti. Yani mahema yale ya kubeba yale ya kisasa. Kuna mahema fulani madogo madogo tu, wenyewe wanaita tenti. Basi dada pale akatoa lile tenti, tukaanza pale kulifunga tenti ile. Baada ya tenti kukamilika, dada akaniambia basi acha mimi niingie kwenye tenti nibadilishe nguo. Kipindi hicho mimi niko nje pale kanamsubiria. Umeona bwana, kama ameingia kwenye tenti amebadilisha nguo. Eneo ile pale kuna sehemu ya swimming, yani pale ni sehemu ya kuogelea. Yule dada akawa amevaa zile nguo za kuogelea kwa ajili ya kuja katika zoezi la kuogelea pale. Kwa hiyo mimi sasa kazi yangu kubwa ilikuwa yani ni kupiga picha kila tukio analolifanya pale. Basi kweli dada amevaa zile swimming cost zile, unajua, na ule mtoto jinsi alivyokuwa mzuri na zile nguo alizovaa. Kiukweli ilikuwa ni mtihani. Mazingira yalikuwa magumu sana ya kazi, lakini sikuwa na namna kwa sababu kilichonipeleka pale ni kazi. Na vile nikaa nakumbuka yale maneno ya mama kwamba bwana, mjini huko mwanangu nakokwenda huko angalia sana. Kweli mimi nikawa na focus tu na kazi yangu, mambo mengine yale nikawa naweka pembeni. Unajua, maana ningesema niingize yale mambo kiukweli ningeharibu kazi, lakini nikaa niko busy na kazi yangu. Basi yule dada akanaogelea, mimi kawa tu nachukua tu matukio, napiga picha na kienda huku napiga picha. Baada kumaliza kuogelea, kirudi pale dada akawa amekaa yule, ameagiza chakula pale. Mimi kazi yangu ilikuwa kupiga picha matukio yote, anavyokula, mara anakunywa, mimi ni kupiga picha tu. Kweli piga picha pale mpaka nakumbuka ilifika mazingira ya saa moja moja hivi, 12 saa 1 hivi. Ikabidi tufanye safari sasa ya kurudi zoezi, maana alikali imeshaisha na giza vile. Basi tukaingia kwenye gari, tukaingiza vitu, tukaanza kurudi. Umeona safari ikaenda. Safari stories hapa na pale nini. Kiukweli yule dada ni mcheshi sana, anaongea. Kweli alifanya na mimi nikawa nafunguka sasa, tunapiga stories hapa na pale nini. Sasa tukafika eneo la Mwenge. Baada ya kufika eneo la Mwenge, yule dada akaniambia bwana, mimi kabla sija kudrop nyumbani, mimi naona tupitie pale maeneo ya Rose Garden. Rose Garden pale maeneo ya Science pale, ukiwa unatokea Mwenge kuja Science pale unakunja kushoto pale maeneo ya Rose Garden. Kwa hiyo tukaenda maeneo ya Rose Garden pale. Umeona bwana, baada ya kufika pale tukawa tumekaa, yule dada akameagiza pombe pale. Kiukweli mimi sio mnywaji sana, lakini huwa anaonja onja. Huwa anaonja onja. Yule dada akaniambia bwana, tupate hata bia mbili tatu hapa ili ni kudrop nyumbani. Basi mimi sikuwa na iana, mtoto mzuri kama yule ananiambia vitu kama hivyo, mimi nitakataje mimi kama mtoto wa kiume mimi naanzaje kukataa? Basi kweli tukakaa pale. Umeona bwana, kumbuka aliniagizia Kilimanjaro pale, nikawa nakunywa pale, ya kunywa zake Heineken. Umeona story mbili tatu zikaanza pale. Sasa yule dada akataka kujua background yangu. Umeona bwana. Basi Mimi bila hiana nikajikuta nafunguka tu, kamuelezea maisha yangu jinsi yalivyo, na yeye akanipa background yake. Kiukweli yule dada alipenda sana kampani yangu, alipenda sana kampani yangu. Mwisho wa picha tukabadilishana na namba kabisa pale. Umeona bwana, yule dada akamwambia bwana, mimi kutokana na kazi zako jinsi zilivyo na mimi kampani yako nilivyoipenda, nitakuwa nafanya kazi na wewe muda wote na nitakutafutia kazi mpaka kwa marafiki zangu. Basi nilifurahi sana, nilifurahi sana baada ya yule dada kuniambia zile habari. Ya, basi tukamaliza pale. Yule dada akanirudisha mpaka nyumbani. Tukafika pale maeneo ya studio pale. Nyumbani umeona bwana, baada ya kushuka pale akamwambia bwana, mimi nashukuru sana. Umeona sasa ilikuwa katika swala ya malipo sasa. Swala ya malipo, yule dada akaniambia sasa, sawa umeshafika nyumbani, je, hii kazi yote imegharimu shilingi ngapi? Mimi bwana sikufichi bwana. Mimi nikamwambia bwana dada bwana, mimi bwana hii nimekupa ofa tu. Mimi nikajikuta tu nimelopoka bwana dada, hii mimi nimekupa ofa tu. Mimi tutalipana siku nyingine, mimi leo nimekupa ofa tu. Kazi nyingine mimi utanilipa, lakini kwa leo acha iwe hivyo tu. Inabidi nikubali matokeo kwa stereo. Dada akacheka sana, hamna mbona? Niambie tu usiogope. Kaambia hapana. Basi dada naye akashukuru. Umeona bwana, mimi baada ya kushuka kaambia sasa acha tu nikusindikize. Kwani unakaa nyumba gani? Nikamwambia bwana kaa nyumba kama mtaa wa pili tu pale. Kweli yule dada akanipeleka mpaka nyumbani. Huwezi amini bwana, mimi nitegemea ataniacha tu pale nje, lakini nashangaa yani ninavyoingia ndani yeye akaingia mpaka ndani. Sasa pale sister, nikamkuta sister yuko sebleni, nikaona sasa mimi sijai kusema kweli, yani sijai kuingia na msichana mimi mazingira yale kwa sister, kwa sababu namuogopa sana sister wangu afu namheshimu. Lakini sikuwa na namna. Sasa yule dada ameingia mpaka ndani. Itabidi tu nimtambulishe sister, bwana dada, huyu bwana mimi ni rafiki yangu na nimetoka kumpiga picha huko. Sasa kati namtambulisha hivi yule dada yule bwana yule binti yule bwana akamwambia, bwana usimwambie ukweli dada. Mwambie bwana mimi mpenzi wako unamficha nini? Masiara masiara anaongea huku huku anacheka. Unaona basi dada pia naye akawa anacheka kwa sababu ilikuwa kama ni masiara fulani. Basi kweli pale umeona bwana akaniacha, basi naye akaondoka. Yeah. Samahani ndugu mwandishi, nakumbuka ya baada ya siku 4 kupita, baada ya kutoka katika lile tukio kwenda kupiga picha pale nyumbani kwa yule mama. Ya, nilichukua zile picha na kuzipeleka pale kwa yule mama. Baada
Hiyo ilikuwa kabla hujaenda Ndoto Polepole.
ya hiyo ilikuwa kabla bado sijaenda pale Ndoto Pole Pole. Nikazipeleka zile picha. Kiukweli yule mama baada ya kupata zile picha alifurahi sana. Alifurahi kwa sababu picha moja zilitoka quality sana. Umeona kweli nilituliza kichwa, sikulala siku nzima mimi nafanya editing tu siku mzima. Mimi nilikuwa najitahidi, yani vile vyote ujuzi wote niliokuwa nao niliumaliza pale katika zile picha. Basi mama kweli alifurahia sana zile picha. Baada ya kufurahia zile picha, baada ya kumkabidhi pale yule mama, wakati naondoka akaniambia kijana subiri. Mama aliingia ndani, baada ya kutoka alitoka na kibahasha kidogo hivi. Akanikabidhi kile kibahasha. Basi baada ya kufika nje mimi kufungua nikutana na kitita kama cha 200,000 hivi. Sikutegemea. Yaani sikutegemea kama yule mama angeweza kunipa tena pesa kama zile baada ya kunipa zile pesa nyingi katika ile tukio la mwanzo. Niliondoka pale na furaha kama zote, nikasema kazi si ndio hizi, kwa nini sipati kazi kama hizi sasa kila siku? Yaani pale nilizidi kuipenda kazi yangu, nikasema kumbe hii kazi inalipa sana ukiwapata mabosi wakubwa kubwa kama hawa. Ya. Basi bwana, nakumbuka wakati kipindi naendelea kuchati sasa na nikawa na chati na yule binti. Baada kipindi kile, baada ya kunidrop pale nyumbani, nimeanza mawasiliano naye, tunachati hapa na pale. Sasa kazi imepita kama siku kadhaa, nakumbuka hiyo siku nilipokea simu. Baada ya kupokea simu, mtu alijitambulisha kwamba ni yule bi mkubwa ambaye alinitaga kipindi kile kwenda kufanya ile kazi. Umeona bwana, yule bi mkubwa akaniambia, bwana kijana wangu vipi? Nikamwambia bwana safi, nakuaje bi mkubwa? Bwana nakuhitaji uje nyumbani hapa Masaki. Umeona? Kaambia kwa lini mama? Akaniambia bwana siku ya kesho naomba uje. Kweli mimi baada bi mkubwa kuniambia hivi nikajua kutakuwa kuna kazi huko. Sababu yule bi mkubwa akiniita yule sio bure. Kweli kesho ilipofika majira kama saa 11 hivi, nikafika mpaka pale Masaki kwa yule bi mkubwa. Fika pale mlangoni nikamkuta yule askari kama kawaida, nikagonga pale, anifungulia, nikajieleza kwamba bwana nimepigiwa simu na bi mkubwa. Yule askari naye alikuwa ananikumbuka kameramani mimi. Basi kweli akaniambia basi unaweza kaingia. Kweli nikaingia, nikamkuta bi mkubwa yuko sebleni pale amekaa anapata unywaji.
Akanikaribisha vizuri pale, nimekaa kwenye sofa. Umeona sasa nikawa nasikiliza wito wa bi mkubwa kwamba bi mkubwa huyu leo ameniitia nini?
Yule binti alikuwepo.
Je, kuna kazi nyingine? Yule binti hakuwepo. Alikuwa tu bi mkubwa mwenyewe peke yake mule. Nyumba nzima ilikuwa ni yule mama tu na mlinzi. Yule mama anaendelea kunywa tu taratibu pale. Umeona bwana, bi mkubwa kaniambia, bwana kijana karibu. Karibu sana. Nikamwambia asante sana bi mkubwa. Bi mkubwa amenyanyuka akawa ameenda ndani amerudi na glasi. Kulikuwa kuna wine pale kwenye chupa bi mkubwa anakunywa. Umeona kantilia ile wine akanipa. Nikamwambia bwana, hapana bwana bi mkubwa, mimi leo sijisikii vizuri, siwezi kunywa. Basi yule bi mkubwa aliniforce sana. Mwisho wa picha kuna kauli moja aliongea, ilibidi kweli mimi niwe mnyonge. Akaniambia bwana, kama hutaki kunywa itakuwa leo ndo mwanzo na mwisho mimi kukupa kazi. Sana nakumbuka kipindi cha nyuma hela na tutoe yule bi mkubwa katika kazi zake, afu leo tena iwe mwanzo na mwisho kweli kupata kazi. Pale ibidi niwe mpole. Kweli nikachukua ile glasi ya wine, kaanza kunywa taratibu, kunywa taratibu huku stories zinaendelea na yule bi mkubwa. Kunywa kama unavyojua mimi sio mzoefu sana na masuala ya unywaji. Ile pombe kiukweli ilinichukua, ile pombe ilinichukua, alafu ni pombe nyingine ambayo sikuwahi kunywa, wine, sikuwahi kunywa. Pombe ilinichukua. Ila nachokumbuka yani nakuja kupata kumbukumbu yani niko chumbani na yule mama chumbani kwake. Umeona? Si pale yani niliogopa nikajikuta natembea, niko chumbani kwa huyu mama imekuwaje yani? Afu katika mazingira ambayo sio mazingira ya kawaida yani, mazingira ambayo niko chumbani alafu niko mtupu. Umeona bwana, niko mtupu maana yake yani kwamba kuna kitu ambacho niko tayari nishafanya na yule bi mkubwa. Nikajikuta naanza kujijutia pale. Sasa haijapita dakika tatu mara mlango unagongwa. Yule bi mkubwa sasa hofu ikaanza kunishika, je, nani sasa huyu anayegonga huu mlango? Natetemeka. Umeona bwana. Baada ya kutetemeka pale, bi mkubwa yule akawa ametoka sasa. Ameenda kumsikiliza nani anayegonga. Kwa kutoka nje kumbe ni yule dereva wake sasa kuna mzigo amemletea bi mkubwa. Yule bi mkubwa basi akaupokea ule mzigo akarudi ndani. Umeona bwana, baada ya kurudi ndani yule bi mkubwa bwana akawa ananisihi kwamba nisiwe na wasiwasi, nijisikie tu kama kawaida. Umeona bwana. Yule bi mkubwa bwana akaingia kwenye kabati akatoa kitita cha shilingi 500,000 akanikabidhi. Akaniambia bwana, mimi nisiwe na wasiwasi, atahakikisha kwamba maisha yangu mimi yanabadilika. Yaani atanibadilishia maisha yangu. Mimi baada ya kuona zile hela kweli ibidi kweli pale wasiwasi uniondoke kwamba maisha si ndo haya bwana, 500,000 napewa. Kweli nikachukua ile 500 nikatia mfukoni. Bi mkubwa yule akaniahidi kwamba atanisaidia mambo mengi sana, nisiwe na wasiwasi wala ili jambo nisije nikamwambia mtu yoyote, nitufanye siri mimi na yeye. Kweli mimi nikachukua ile pesa nikatia mfukoni. Umeona bwana, yule bi mkubwa akaniitia Uber pale. Ita usafiri wa Uber ule ukaja mimi ukanichukua, usafiri ukanirudisha nyumbani. Umeona? Ya, basi bwana, baada ya kufika nyumbani, nikawa na mawazo mengi sana. Kanafikiria zile ahadi za ule bi mkubwa. Kipindi nafikiria ahadi za bi mkubwa huku nafikiria sasa huku tayari mimi nishaanza mawasiliano na ule binti yake. Je, itakuwaje? Basi kapita kama siku mbili tatu nikapokea simu ya yule binti sasa, mtoto wa yule mama. Baada ya kunipigia simu akaniambia, bwana, we una mawasiliano na mama? Mimi baada ya kuniuliza lile swali nimeshtuka sana. Kwa nini nika najiuliza kimoyo kwa nini ananiuliza swali kama lile? Nikamwambia hapana, mimi sina mawasiliano yoyote na mamako. Akamwambia bwana, nakwambia hivyo kwa sababu mamangu mimi namfahamu tabia yake. Mamangu ana tabia ya kupenda kutembea sana na vijana, na ndio maana nimekuuliza swali kama hilo. Kikweli mimi nilimkatalia. Nilimkatalia kabisa bwana, ndugu mwandishi. Nikamwambia hapana, mimi bwana sina mawasiliano yoyote na mama yako. Basi yule binti akakata simu. Baada ya binti kukata simu, zilipita kama siku tatu nakumbuka ya. Siku hiyo sasa alfajiri sana kama mida ya 12 kamili ya asubuhi, yule binti alikuja nyumbani pale Kinondoni pale studio. Muona mara ananipigia simu, bwana mimi niko nje kwenu hapa. Mimi nikashangaa, imekuwaje huyu binti mbona leo amekuja asubuhi asubuhi na sio kawaida. Sio kawaida kweli. Mimi nikatoka nje nikamkuta yule binti akaniambia, bwana mimi nimekuja hapa ujiandae, leo tuna safari ya kwenda Zanzibar. Muona kashangaa mbona imebidi nimuulize mbona ghafla hivi? Akaniambia bwana ndio hivyo yani safari yenyewe imekuwa ya haraka haraka ndio maana sikukupa taarifa. Basi mimi sikuweza kukataa bwana ndugu mwandishi, inabidi niingie ndani pale mimi nikajiandaa nini, nikamwaga sister kwamba bwana naenda Zanzibar kikazi.
Sister mwenyewe akaniambia mbona ghafla siku zote kuniambia? Nikamwambia bwana sister, hii kazi imetokea tu, ni emergency, yule binti ambaye alikuja siku ile ndo ana kazi yake Zanzibar. Basi sister pale akaniruhusu, mimi nikatoka na yule binti tukachukua boti pale tukaenda Zanzibar. Baada ya kufika Zanzibar, nilipitia hoteli moja pale nzuri sana, hoteli moja kisasa ile, hoteli ya nyota 5. Ndo kwa mara ya kwanza mimi naingia katika hoteli ya nyota 5. Yaani sikuwahi kufikiria kama naweza kuingia katika hoteli kama ile. Tukafikia katika ile hoteli, muona bwana. Baada ya kufika katika ile hoteli tukaweka mizigo pale, tukaanza kufanya mizunguko ya hapa na pale. Tukazunguka, ilivyofika usiku tukarudi sasa katika ile hoteli. Cha ajabu sasa, yule binti alichukua chumba kimoja tu. Sema sasa mimi nitalala wapi? Nikajiuliza, huyu binti mbona yeye amechukua chumba kimoja, maana mimi nalala wapi? Lakini yule binti sasa akaniambia bwana, talala wote. Akasema ule mtihani talala wote na huyu binti. Lakini sikuwa na wasiwasi, ni binti ambaye hata mimi mwenyewe bwana kiukweli yule binti bwana nilikuwa nampenda. Kwa hiyo nikaona hii imekuwa kama fursa, yani kulala chumba kimoja na huyu binti. Ilikuwa kama fursa kwangu. Basi kweli tukalala. Kama unavyojua bwana, mtoto wa kike na mtoto wa kiume, mazingira kulala pamoja na kuwa na mitihani mikubwa sana. Kiukweli ule usiku ulikuwa mgumu. Usiku ulikuwa mgumu, nikajikuta bwana shetani kweli pale akanipitia. Kweli tukafanya mapenzi na ule binti.
Kwa mkaanzisha mahusiano.
Umeona bwana, pale sasa tukajikuta tunafungua ukurasa mpya sasa wa mahusiano. Ilikuwa masiara masiara, sasa kajikuta sasa mzaa mzaa utumbo wa usaa. Basi mahusiano yakaanza ule binti. Sasa kipindi hicho tayari mimi nishatembea na mamake, nikasema sasa itakuwaje kama huyu binti akija siku sasa kaja kujua kama mimi natembea na mamake itakuwaje? Au je huyu mama mtu siku akija kujua mimi natembea na binti yake itakuwaje? Basi pale tukalala mpaka asubuhi, umeona bwana, tukarudi nyumbani, turudi Dar es Salaam. Nakumbuka tufika kama tutoka kule asubuhi asubuhi kama mida ya saa mbili mbili hivi, kwa mpaka saa 4 kawa tumeingia hapa da. Basi nikarudi nyumbani na mawazo kibao. Nafikiria sasa itakuwaje huku binti huku mama. Da, ulikuwa mtihani sana, mtihani mkubwa sana. Basi baada ya kukaa kama siku mbili tatu, umeona kipindi huko bado naendelea kuchati na yule binti, huku na chati na mama mtu. Siku mbili tatu bi mkubwa yule akawa amenipigia simu kwamba tukutane maeneo ya Mlimani City. Sikujua amenitia nini. Kweli mimi nikatoka mpaka maeneo ya Mlimani City. Bwana ndugu mwandishi, sio hata nisemeje. Ilikuwa shopping moja kubwa sana, yani shopping ambayo sikutarajia, maana ilikuwa kama ni surprise hivi. Fanya shopping kubwa, umeona bwana. Tukaingia pale, kuna duka moja pale nakumbuka linaitwa twaje, sio ni Phone One, sio pale. Unauza uza kamera pale. Kanunulia kamera moja ya kisasa sana, umeona bwana, na vifaa tofauti tofauti alinunulia pale kwa ajili ya kampuni yangu. Umeona bwana, alinunulia vifaa vingi sana kwa ajili ya kuendeleza kampuni yangu. Sikutarajia kiukweli, kwa sababu ni vifaa vya kisasa ambavyo sikutaraji kama mimi siku nitakuja kununua vifaa kama vile. Kumbuka tukaingia katika duka moja pale maeneo ya duka gani hili, Mr Price. Alinunua t-shirt moja kali sana ambayo ilikuwa ina jina langu, lile t-shirt ilikuwa lina jina langu. Kalinunua pale, bi mkubwa aliipenda sana, ananiambia bwana, hii t-shirt kwa sababu ina jina lako, acha nikuchukulie. Kweli akanichukua ile t-shirt pale. Karudi bwana, karudi mpaka maeneo ya studio pale. Bi mkubwa yule, umeona bwana, tukaenda tukatafuta dalali sasa, akaniambia bwana tutafute frame kwa sababu ushakununulia vifaa vya kisasa, tutafute frame. Kweli tukatafuta dalali pale, tukapata frame. Pata frame, ilikuwa maeneo yale yale ya studio. Umeona bwana. Kwa hiyo bi mkubwa akaniambia bwana, hii hapa ndo nimekuchukulia vitu kama hivi, maana yake kwamba hapa ndio ukurasa sasa unaanza. Nataka nibadilishe maisha yako uwe na maisha ya kisasa kama vijana wengine. Umeona bwana. Da, nilifurahi sana, nilifurahi sana kwa sababu zile zilikuwa moja ya ndoto zangu kuja kuwa na maisha mazuri. Bwana, kiukweli ile shopping ilikuwa shopping kubwa sana yani. Yani thamani yake ile shopping ilikuwa kama milioni 5.5. Ya, ilikuwa kama milioni 5.5. Basi siku ya pili yake yule dereva sasa wa mama akaja pale katika ile frame ambayo yule mama amenichukulia. Kuna vifaa vingine akawa ameniletea vya kazi. Umeona bwana, baada ya kuniletea vifaa vya kazi nikapokea pale, weka.
Sasa kawa napiga stori mbili tatu, yule dereva akawa ananitania bwana. Akamwambia bwana, naona sasa hivi kijana mambo yako sio mabaya. Kawa tunacheka, naambia kwa nini unasema hivyo bwana? Mbona kawaida tu, hamna. Naona sasa hivi unakula kuku na mayai yake. Bwana, baada ya kuongea ile kauli kajikuta moyo umeshtuka, moyo unanienda mbio yani. Huyu kwani kajuaje huyu? Umeona? Sasa nikajikuta tu nafunguka tu namuhoji bwana, ndugu yangu imekuwaje? Mbona unaniambia kitu kama hicho? Wewe umejuaje hivyo vitu? Akaambia bwana, anacheka bwana, nitafute. Tafute nikwambie. Yule aliniachia swali gumu sana. Kikweli siku ya pili yake mimi ilibidi nimtafute yule dereva. Nimtafute yule dereva, tulikutana naye, tukaenda pale maeneo ya Mwananyamala pale opposite na vijana, kuna baa moja inaitwa Uhuru Piki pale. Ya, tulienda pale Uhuru tukakaa pale, kwa tunapata moja mbili. Sasa kaa najaribu sasa kumchimba chimba yule dereva yani aniambie yani kwa nini aliongea kauli kama ile. Umeona bwana, yule dereva akaniambia bwana, kijana bwana, naona sasa hivi unatembea na mama yule. Tembea na mama na vile vile unatembea na binti yake. Mimi bwana kiukweli sikumficha, nikamwambia bwana, unachosema ni kweli kabisa yani. Ni kweli unachosema. Akaniambia sasa kijana, mimi nachokusii uwe makini. Je, wale unavyotembea nao unatumia kinga? Nikamwambia hapana, sijatumia kinga. Sasa baada ya kuniuliza ile swali, hofu ikawa imezidi sasa, nahisi moyo unadunda, kwa nini kaniuliza swali kama hili yani, imekuwaje? Hofu mimi kama imenitawala. Sasa bidi nimuoji, kwani vipi, mbona muuliza swali kama hilo? Yule dereva bwana akaenda ndani zaidi, akaniambia bwana, unajua bwana, ile familia, yule mama na yule mtoto pamoja na mumeo, wale wote ni waathirika. Bwana, yani pale pale nikajikuta naishiwa nguvu, yani kijasho chembamba kaa kinanitoka, yani kashindwa hata kuongea. Umeona bwana, yule dereva akaniambia vipi ndugu yangu, mbona hivyo? Nikamwambia hapana bwana, acha kwanza tu niende nyumbani, tutaongea siku nyingine. Mimi pale pale yani nikajikuta tu nimenyanyuka mimi moja kwa moja nyumbani. Umeona bwana, mawazo kaa sasa yamenizonga. Baada ya kufika nyumbani nikakutana na sister pale amekaa sebreni. Yaani sikumsalimia sister, mimi moja kwa moja chumbani kwangu. Nimefika mimi nimejifungia mlango. Sasa sister akawa ameshangaa, huyu mtu sio kawaida yake, mbona amefika tu moja kwa moja ndani hata hajanisalimia? Ana nini? Kabidi sister aje anigongee. Umeona bwana, baada sister kuja kunigongea mimi nikatoka. Sister anauliza, mdogo wangu, vipi, una nini leo? Unaumwa? Kaambia hapana sister. Una tatizo gani? Kaambia hapana, sina tatizo lolote, niko sawa tu. Mbona haupo katika hali ya kawaida? Kaambia hapana sister, naona tu kichwa kinaniuma sana, na maana nikakimbilia tu ndani moja kwa moja kuja kunywa dawa, lakini sina tatizo jingine zaidi ya kichwa tu kuniuma. Kweli sister yule akaniacha, akarudi sebleni kuendelea shughuli zake. Mimi nikaa nimekaa ndani sasa, ndugu mwandishi, mawazo mengi, moyo unanienda mbio, nikasema da, sasa mimi leo kija nimepatikana. Nikawa nakumbuka sasa yale maneno ya mama yangu, ule usia alokuwa ananisihi, mwanangu, Dar es Salaam wewe makini. Nikaona da, leo mimi nimenasa. Hii ningesikiliza maneno ya mama, maana yake haya yote yasingenikuta. Da, ile hofu mimi sikulala. Usingizi hata tonye sikupata. Nikajikuta kesho yake asubuhi tu mimi saa 12 nimechukua gari mimi mpaka Mwananyamala. Umeona bwana, baada ya kuchukua gari mpaka Mwananyamala, mimi nikaenda pale kwenda kupima virusi vya ukimwi.
Hospitali pale.
Pale Mwananyamala hospitali. Kaenda kupima. Nimekaa yani natetemeka nasubiri majibu huko, lakini yani ile pressure, yani moyo unanienda mbio, kijasho kinanitoka muda wote, mimi nafuta tu jasho. Lakini cha kushangaza baada ya majibu kuja, yani sikutaraji kama ningepata majibu kama yale. Umeona? Vipimo vinaonyesha kwamba mimi sijaathirika. Nikasema au daktari amenisomea majibu ambayo sio ya kwangu. Mbona sijaathirika na yule dereva alivyoniambia ile familia imeathirika, mbona mimi majibu yamekuja tofauti? Nikasema hapana. Inawezekana majibu haya sio ya kwangu. Mimi sikurudi nyumbani. Mimi moja kwa moja pale nimechukua gari Mwananyamala pale, nimeenda mpaka Magomeni hospitali. Kufika Magomeni hospitali pale, moja kwa moja mimi nimeenda kupima tena. Umeona bwana? Baada ya kwenda kupima Magomeni, majibu yamekuja vile vile, sijaathirika. Bwana ndugu mwandishi, huwezi amini. Yaani nilifurahi kupita maelezo.
Mimi narudi nyumbani siku hiyo namkuta sister pale. Mimi furaha, sister ananiuliza, mdogo wangu una nini leo? Mbona sio kawaida, jana umekuja katika hali tofauti na leo uko katika hali nyingine. Kaambia sister, huwezi amini nina furaha kubwa sana. Yaani nina furaha sister, wewe niache tu. Yaani sina cha kusema ila nina furaha kubwa sana dada yangu. Yaani basi bwana, kesho yake mimi itabidi nikampigia simu sasa yule binti. Umeona bwana, nikamwambia bwana, mimi naomba uje nyumbani nina maongezi na wewe. Basi kweli yule binti akaja. Baada ya kuja nyumbani nikamwambia bwana, mimi bwana nimekuita hapa nataka twende hospitali tukapime. Yule binti akaniambia, mbona ghafla ghafla imekuaje? Nikamwambia hamna, nataka tucheke afya zetu, tujue afya. Si unajua tupo katika mahusiano. Yule binti akawa sasa ananitania kwamba asa wewe kama una hofu na sumu, mbona tayari sumu ushainywa? Umeona bwana, sumu ushainywa leo ndio una hofu nayo? Nikamwambia hamna bwana. Basi kweli yule binti hakukataa, tukatoka pale tukaenda mpaka Mwananyamala tena hospitali pale na yule binti sasa. Tukaenda kupima kweli. Baada ya kupima majibu yamekuja vile vile kwamba mimi niko safi. Cha kushangaza sasa, yule binti majibu yamekuja naye yuko safi. Nikasema mbona wote tuko safi? Basi pale pale nikajenga picha kwamba yule dereva yule alikuwa ana wivu wake tu mwingine. Umeona, aliamua tu kunitisha kwa sababu mbona huyu binti yuko safi na mimi yuko safi na mimi niko safi. Basi tukarudi, baada ya majibu tukarudi, yule binti akaenda kwao. Ya, yule binti akaenda kwao. Ya, basi bwana, ndugu mwandishi, maisha yaliendelea, maisha yaliendelea. Sasa kipindi maisha yanaendelea, kwa bado naendelea kutoka na binti, pia naendelea kutoka na mama. Lakini mama alikuwa tunafanya yote hataki binti yake ajue. Na binti naye tulikuwa tunafanya yote hayo pia hataki naye mama yake ajue. Kwa hiyo ilikuwa siri baina ya pande zote tatu, mimi na binti, pia mimi na mama. Basi maisha yaliendelea. Siku hiyo bwana, yule mama alikuja ofisini pale. Kuja ofisini kama mida ya saa 5 hivi nakumbuka. Kumbuka hivyo ndugu mwandishi. Mama alikuja na gari moja mpya pale aina ya Crown. Gari ilikuwa mpya, namba D ile, ni DM. Gari mpya kabisa. Baada ya kuja pale ofisini, mama akaniambia bwana, leo nimekuja, kuna sehemu nataka twende. Kwa hiyo naomba ufunge ofisi. Kweli mimi nikafunga ofisi, tukatoka na yule mama. Safari ile ilikuwa tunaelekea maeneo ya Mbezi Beach huku katika sehemu moja inaitwa Sarasara. Ya kweli tukafika mpaka Sarasara. Huwezi amini ndugu mwandishi. Fika pale Sarasara, yule mama bwana kumbe alikuwa amechukua ploti pale maeneo Sarasara. Amenunua ploti. Umeona? Fika pale akaniambia bwana, nimekuleta Sarasara kuja kuonyesha kiwanja chako. Kashangaa kiwanja eh, akaniambia bwana, hichi kiwanja cha kwako. Kama nilivyokuambia nataka nibadilishe maisha yako, kwa hiyo ndo nimeanza hivi. Nilifurahi sana, nilifurahi sana, nilimshukuru sana yule mama. Nikasema maisha si ndo haya bwana. Leo hii kama masiara kiwanja. Kwa kiwanja kikubwa. Basi yule mama akaniambia bwana, kiwanja hiki ni mali yako, lakini hati sitakupatia leo. Umeona kuna mambo nakamilisha, baada ya mwezi nitakuletea hati za hiki kiwanja. Kwa hiyo sasa cha kufanya wewe uanze kutafuta mafundi wazuri ambao wewe unawafahamu ili wafanye tathmini ya gharama uanze kujenga. Basi nilifurahi sana, nilimshukuru sana yule mama. Nikaona bwana, fursa ndo kama hizi yani. Siku zote nilikuwa nachelewa wapi? Unaona bwana, basi tukarudi tena mpaka ofisini. Baada ya kurudi ofisini pale, umeona bwana, yule mama akanidrop pale, mama akaondoka. Baada ya mama kuondoka sasa, kesho yake dereva akaja ofisini, dereva yule mama na ile gari tena. Baada ya kuja ofisini, dereva akaniletea funguo ya gari, akamwambia bwana, hii gari mama amenituma nije nikuletee hii gari yako. Nikashangaa, hii gari ya kwangu mimi? Dereva akaniambia hii gari yako bwana. Nilifurahi sana. Nilifurahi sana. Ya basi baada ya yule dereva kuniletea ile gari, nilifurahi. Basi kesho yake umeona bwana, pigia simu bi mkubwa, maana aliniletea gari ile usiku, ibidi kesho yake nikampigia simu bi mkubwa yule akumshukuru, nikamwambia bwana mkubwa, nashukuru sana kwa gari. Mkubwa akaniambia kijana, usijali, huo ni mwanzo tu. Huo ni mwanzo, na nafikiri utafurahi zaidi. Basi maisha yakaendelea, maisha.
Vipi kuhusu mumewe sasa? Uliwahi kukutana naye hata siku moja?
Kiukweli ndugu mwandishi, hapana. Mumewe na yule mama sikuwahi kukutana naye kwa sababu yule mumewe kama nilivyosema mwanzo alikuwa yeye anaishi nje. Kwa hiyo kipindi chote hicho kipindi tupo katika yale mahusiano mimi na mama na mimi na yule binti, yule mumewe alikuwa bado hajarudi Tanzania. Ya, alikuwa bado hajarudi. Maisha yakaendelea. Maisha yakaendelea. Sasa kumbuka siku moja yule binti alinipigia simu, pigia simu tukutane. Basi kweli nikakutana na yule binti, tulikutana maeneo moja ya Kinondoni pale, kuna baa moja inaitwa Stilio. Kinondoni Stilio. Si kukutana na yule binti, tumekaa tunapiga story huku tunapata moja mbili. Umeona bwana, piga story mpaka mida ya saa 3 siku saa 4. Yule binti akaniambia bwana, mimi leo sijisikii kurudi nyumbani. Umeona bwana, nataka tuwe wote. Basi kweli bwana, mimi yule binti kamchukua tukarudi mpaka home pale kwa sister. Kutoka sister kati tayari anamfahamu yule binti, kwa hiyo sister kuwa na wasiwasi naye. Umeona bwana, yule binti kalala naye. Sasa kipindi tupo tumelala, mara mamake na yule binti sasa akapiga simu akanampigia binti yake. Hiyo mida kama saa 6 usiku hivi. Kampigia simu kumuuliza mwanae, vipi mbona mpaka saa hizi hujarudi? Yule binti akamwambia bwana mama, niko na rafiki zangu leo, naona sitarudi. Basi sawa, ila ungenipa taarifa mapema. Binti akamwomba msamaha mamake kwamba kuchelewa kumpa ile taarifa. Basi mama yule akakata simu. Kama nusu saa hivi, mama yule akanipigia WhatsApp video call. Akasema mbona ananipigia video call? Mimi nikatoka nje, yani kutoka chumbani nikaenda sebleni pale. Sebleni nikaa nimelala kwenye kochi pale. Umeona bwana, binti kipindi hicho binti yuko chumbani, mimi nimetoka sebleni nimelala kwenye kochi. Kaongea na mama bwana. Yule mama ananiuliza uko wapi? Nikamwambia bwana, mimi niko nyumbani sasa hizi. Nimelala hapa. Basi sawa, mimi nakutakia usiku mwema. Nikamwambia basi nawe pia. Na mama kakata simu. Mimi nikarudi chumbani. Binti ananiambia ulikuwa unaongea na nani? Nikamwambia kuna mtu alinipigia simu ya kazi ndio nilikuwa naongea naye. Sawa. Sikalala pale mpaka asubuhi. Ifika asubuhi yule binti akaaga kuondoka. Sasa juu pale nilikuwa nimening'iniza ile t-shirt ambayo ile bi mkubwa amenunulia. Yule binti baada ya kuiona t-shirt aliipenda sana. Umeona, akaniambia bwana, naomba hii t-shirt nivae, kwa sababu hii t-shirt silikuwa ina jina langu. Akasema bwana, naomba hii t-shirt nivae. Sasa mimi tena siwezi kumnyima. Umeona, yule mpenzi wangu afu kaomba kitu changu, naanzaje kumnyima? Nikamwambia bwana ivae. Sasa kipindi hicho nikaa nimeshasahau kabisa kwamba ile t-shirt kanunulia yule bi mkubwa. Sio tena muda umeenda na mambo mengi. Bi mkubwa yule binti kweli akachukua ile t-shirt akawa ameivaa akaondoka nayo. Umeona, baada ya kuondoka nayo nakumbuka kesho sasa, ilikuwa kesho yake, mida kama ya saa 7 hivi. Ya, basi ilikuwa kama mida ya saa 7 hivi. Se ndugu mwandishi, yani siku hiyo yani ndio siku ambayo lilitokea tukio ambalo sitaweza kulisahau katika maisha yangu. Yani hilo tukio kiukweli sitaweza kulisahau, ilikuwa tukio moja kubwa sana na ni baya sana katika maisha yangu. Mpaka leo limeniwekea doa na alama kubwa sana katika maisha yangu. Basi bwana, hiyo nakumbuka mida kama saa 7 hivi nilikuwa bana rafiki zangu pale tunapata chakula cha mchana. Ndio napokea simu ya bi mkubwa yule. Bwana uko wapi? Nikamwambia bwana mimi niko karibu tu na maeneo ofisi yangu hapa, kuna baa fulani napata chakula. Basi bi mkubwa yule kaambia sawa nakuja hapo. Haijapita hata dakika 45 yule bi mkubwa akawa amefika pale baa ambako niko na rafiki zangu tunakula chakula. Bi mkubwa anashuka kwenye gari, si yani ile nanyanyua macho kumuona hivi. Yani pale pale nikasikia ganzi mwili mzima, yani ganzi. Ghafla tu nikaanza kijasho chembamba kaka kinanimwagika. Sababu nimeona bi mkubwa amevaa ile t-shirt ya kwangu ambayo ameondoka nayo yule binti, nikaona mama yangu. Hapa leo picha limeungua. Kama bi mkubwa amekuja na hii t-shirt maana yake hapa kimeshanuka. Sasa washikaji zangu wananiuliza bwana vipi, mbona umechange tu ghafla? Nikamwambia washikaji, bwana hapa kimenuka leo. Bi mkubwa yule akawa anakuja kwa kasi eneo ambalo tumekaa pale. Umeona bwana, akanivuta pembeni, hebu njoo tuongee. Kinyonge ngajikuta nanyanyuka, yani mpaka washikaji zangu wakaona hapa leo kuna kitu yani, kwa sababu sio kawaida, mbona jamaa amenyanyuka kinyonge na bi mkubwa huyu amekuja katika hali ya tofauti. Yule bi mkubwa amefura, yani ana hasira, amekunja sura na amekuja pale ameniita kiukali tofauti na siku zote anavyoniitaga. Basi tukatoka tukaenda pembeni. Umeona, swali la kwanza yule bi mkubwa alioniuliza, Akaniuliza, ina maana unatembea na binti yangu? Ndugu mwandishi, pale pale yani kaa nimenyong'onyea, yani sikuwa na jibu la kumpa, nimekaa kimya. Mbona mkubwa anaambia, mbona ujibu? Sina kuuliza, unatembea na binti yangu? Kiukweli ile swali sikuweza kujibu. Akaniambia yani katika kitu ambacho kibaya umefanya ni hiki ulichokifanya. Yani sikutegemea kama ungekuja kunichanganya kati yangu mimi na binti yangu. Mimi nilikuamini. Nilikufanya mtu wa pekee katika maisha yangu, nilikupa kile unachokitaka, matokeo yake unatuchanganya mimi na binti yangu. Bwana, mimi pale sikuwa na kitu chochote cha kusema zaidi ya mimi kuomba msamaha. Huwezi amini ndugu mwandishi, mbele ya watu pale tuko, japokuwa tuko pembeni, lakini nilipiga magoti nalia kama mtoto, mimi naomba msamaha bwana, mimi naomba tu nisamee mama, mimi naomba unisamee, shetani tu mimi amenipitia, shetani tu amenipitia mama, nisamee. Nililia sana, nililia sana ndugu mwandishi. Yule mama akasema, sasa sikiliza kijana, nilitaka nifanye mambo mengi sana na wewe, lakini kwa hicho ulichokifanya mimi naona tena mwisho ndio umefika. Mwisho ndio umefika. Da, ile kauli mimi ilizidi kuniongezea majonzi na machozi yalizidi kunitiririka. Muona bwana, matokeo yangu, yani matokeo mpaka washikaji zangu ilibidi waje katika lile eneo sasa. Sababu walishangaa kwa nini nalia. Kuja pale, umeona bwana, tabidi yule mama awaeleze rafiki zangu, huyu mwenzenu hana shukrani. Mimi nilimpenda, umeona, na nilimpa kila alichokitaka, lakini matokeo yake anatembea na binti yangu. Jamaa zangu wale nao walihuzunika sana, walihuzunika sana kwa sababu wanamjua yule binti, yule mama na vitu anavyonifanyia. Lakini rafiki zangu walijitahidi sana kuniombea msamaha kwa yule mama, lakini mama katu katu hakuweza kunisamehe. Alichokifanya mama, aliomba funguo ya gari yake, na mimi sikuwa na namna nyingine, ilibidi tu nimpe kwa sababu nimeshaharibu. Kampa funguo, na pale pale akaniambia kuhusu ile ploti ya kule Sarasara nisahau kabisa ile hati tena. Akasema sitakukabidhi tena hati, kitu ambacho nitakuachia katika maisha yako ni vile vifaa nilivyokununulia na ile ofisi, uendelee na maisha yako. Na kuanzia leo, yule mama alitoa onyo kali sana kwamba niachane na binti yake na yeye nisije nikasubutu kumtafuta tena. Da, yule mama akaondoka. Sasa ile ilikuwa ni pigo kubwa sana, nikasema hapa tena mimi nimeshaharibu. Nimeshaharibu pigo kubwa sana. Lakini mimi sikuchoka, nikajikuta naendelea kumpigia simu yule mama kumuomba msamaha, message kila siku natuma za kuomba msamaha, lakini katu katu yule mama hakuweza tena kunisikiliza na hakuweza tena kunisamehe. Nakumbuka kauli ya mwisho ambayo yule mama aliiongea kwangu, akaniambia kama nitaendelea kumfuatilia yeye pamoja na binti yake atanifanyia kitu ambacho sitakuja kukisahau katika maisha yangu, atanifanyia kitu kibaya sana. Sasa baada ya kuongea ile kauli niliogopa sana, niliogopa sana. Nikasema huyu mama kweli anaweza akanifanyia kitu mbaya kwa kile mimi nilichomfanyia. Kama kweli nitaendelea kumsumbua yeye na binti yake, atanifanyia kitu mbaya. Basi bwana, ndugu mwandishi, baada ya tukio kutokea, nakumbuka ikawa imepita kama wiki moja na nusu hivi. Kawa niko ofisini kwangu, siku mapema tu nimewahi kufungua ofisi kama siku ya Jumanne ile. Asubuhi tu nimefungua ofisi mapema, nimetulia zangu. Mteja wa kwanza alikuja mzee mmoja wa makamo hivi, miaka kama 62 hivi. Miaka kama 62 kwa muonekano ya miaka kama 62. Mzee mmoja mcheshi sana, mzee mmoja mcheshi sana, anaongea vizuri. Sasa alikuja pale, kuja ofisini kwangu, muona bwana, kaniambia bwana kijana, nimekuja ofisini kwako, nimeona kazi yako, nimeona kazi yako katika mtandao wa Insta, unafanya kazi vizuri sana. Na mimi nikafurahi, nilifurahi sana baada ya mzee kuona kazi yangu, nikaona kweli kumbe kazi zangu zina watu wengi wanaziona na wanaona ubora wa kazi yangu. Basi mzee baada ya kuja ofisini tuliongea mambo mengi, tuliongea mambo mengi sana. Yule mzee nakumbuka aliniuliza swali kwamba kijana, wewe umeoa? Nikamwambia hapana kijana, nikamwambia hapana bwana mzee wangu, mimi bado sijaoa. Akaniuliza una miaka mingapi? Nikamwambia mzee, mimi nina miaka 30. Akamwambia kijana, huu ndio umri sahihi wa kuoa. Unaona bwana? Nikamwambia bado bwana mzee wangu, mimi najipanga panga bwana. Mzee akamwambia bwana kijana, bwana mimi unavyoniona mimi na mke na mtoto, maana yake nina familia, na mpaka sasa ndoa yangu ina zaidi ya miaka 25. Unaona bwana, ndoa yangu ina zaidi ya miaka 25, ila Mwenyezi Mungu alinijalia kupata mtoto mmoja tu. Sasa nami nikampa hongera mzee kwa sababu amedumu kwenye ndoa kwa muda mrefu. Nikamwambia bwana mzee, hongera sana kwa muda wote ukaa kwenye ndoa.
Umeona bwana, mzee akaniambia bwana, kijana bwana, mimi kwa jinsi ninavyoipenda familia yangu na kwa jinsi ninavyompenda mke wangu, yani siku ikija, nikagundua kwamba labda kuna mtu anatembea na mke wangu, aisee nitafanya kitu kibaya sana. Yani naweza nikamuua yule huyo mtu ambaye anatembea na mke wangu, nikamuua mke wangu, nikajiua, nikaua na mtoto, nikajua hata na mimi mwenyewe, familia nzima yani ipotee. Kwa jinsi ninavyompenda kwangu, afu mtu nije nigundue anafanya kitu kama hicho katika familia yangu, sasa nitafanya kitu kibaya sana. Basi baada ya mzee kuongea zile kauli, picha ikarudi nyuma, yani nikakumbuka da, hata mimi kuna kipindi nilikuwa natembea na mke wa mtu hivi, mfano kama ndo mwenye mke angekuja kugundua hivi ingekuwaje? Mzee aliongea maneno ambayo hata mimi alinipeleka mbali sana. Basi kweli tukapiga story, tukaongea mambo mengi sana na ule mzee. Mwisho picha ule mzee alinipa kazi.
Ilikuwa ni sherehe gani?
Nakumbuka ile sherehe ilikuwa ni ya yule mzee, alikuwa anatimiza miaka 28 ya ndoa yake. Alikuwa anatimiza miaka 28 ya ndoa yake. Kwa hiyo alinipa kazi mimi niende kupiga picha katika shughuli ile ya yeye kutimiza miaka 28 ya ndoa yake. Nakumbuka yule mzee aliniambia ile shughuli itafanyika weekend ambayo ilikuwa ni Jumamosi. Alinipa location ambayo ilikuwa ni katika hoteli moja maeneo ya Africana kule, ambayo ile hoteli ni kumbuka ilikuwa ni Ramada ile, kitu kama hicho, Ramada Hotel. Basi mzee mimi nilimpa cost ambazo mimi huwa nachaji pale. Umeona bwana. Yule mzee alinipa advance kama 250,000 hivi. Basi mimi nikafanya maandalizi yangu. Umeona bwana, ile siku ilivyofika mimi nikaenda katika ile shughuli pale eneo la Ramada. Baada ya kufika pale, sio bwana, nikaingia pale. Kweli sherehe ilikuwa nzuri tu, imefana, watu sio wengi sana. Umeona bwana, mimi baada ya kufika nikampigia simu yule mzee, bwana mzee, mimi nimefika. Umeona mzee akaja akanichukua, umeona, mpaka eneo la tukio. Baada ya kufika eneo la tukio pale, basi baada ya kufika eneo la tukio mzee akanichukua yule kwenda kunifanyia utambulisho pale wa familia yake. Sasa ndugu mwandishi, sikuamini nilichokiona mbele yangu na sitakaa kuamini. Umeona bwana, yule mzee kwenda kunitambulisha mkewe ni yule mama ambaye nilikuwa natembea naye. Pale pale nikajikuta ni hofu imenishika, yani naanza kutetemeka. Mzee akanitambulisha, bwana huyu ndio mke wangu. Umeona bwana, isitoshe akaenda kunitambulisha kwa binti yake, ni binti ambaye yule ambaye nilikuwa natembea naye. Pale yani ghafla nikaona kazi imeshakuwa ngumu sasa, hofu imenishika kwamba hapa itakuwaje hapa, mazingira yanafanyaje kazi. Umeona bwana, baada ya utambulisho ule, umeona bwana, ule mzee akaniambia, sasa kijana, nafikiri unaweza ukaanza kazi. Mimi bwana, ndugu mwandishi, sikufichi, ile kazi kwangu ilikuwa chungu, kila ninachokifanya sielewi. Umeona bwana, mimi cha kufanya pale, kachukua begi langu la vifaa lile, kaambia basi mzee, ngoja mimi kuna vitu niviweke sawa. Umeona bwana, nikatoka pembeni na vifaa vyangu vile, nikasema hapa mimi siwezi kukaa, hii sehemu kwangu mimi ishakuwa chungu, kwa sababu hapa muda wote inaweza kikanuka hapa, mambo yakaharibika. Umeona bwana, mimi pale sikujali kwamba yule mzee alinipa advance wala nini. Mimi faster pale mimi nimeita bajaji, nimetoka nimechukua bajaji, mimi ni mbio. Umeona bwana, ndugu mwandishi, mimi nikakimbia, sikufanya kazi siku hiyo, mimi mbio nikakimbia. Unaona kipindi nipo sasa kwenye bajaji, nikaona hapa kitu cha kwanza cha kufanya kublock, nikamblock yule mzee kwanza ili isije akanipigia simu, nikamblock yule mzee, nikaja nikamblock yule mama, nikablock na yule mtoto. Nikaona hiyo haitoshi, nikaona inawezekana mablock wao wanaweza katafuta hata simu nyingine wanipigie. Mimi cha kufanya ni line yenyewe nikatoa kwenye simu ile, nikavunja line mimi moja kwa moja mpaka ofisini kwangu. Nilipofika ofisini pale mimi sijauliza, faster tu pale nikaita kilikuu pale, nikahamisha vitu vyote ofisini, sababu tayari nikishaona hapa ikishaharibika, nikahamisha vitu vyote ofisini. Mimi vitu moja kwa moja nimevirudisha kwa sister. Umeona sister anashangaa, vipi mbona mbio mbio vitu unarudisha, kuna nini? Nikamwambia sister, wewe kwanza ingiza hivi vitu ndani tutaongea. Mimi nikaingiza vile vitu, sister akanisaidia pale kuchukua vile vitu, tukaingiza ndani. Baada ya kuingiza vile vitu ndani, mimi pale sasa akili ikawa haikai sawa, nikasema Hapa yule mama, yule binti na yule mama wanapajua nyumbani hapa itakuwaje? Umeona, baada mimi kuingiza vile vitu ndani nikamwambia bwana sister, begi langu lile, naomba lile begi langu kubwa. Sister ananiambia kwani vipi? Kamwambia sister, wewe naomba kwanza begi langu tutaongea. Sister akanipa lile begi langu kubwa, maana lilikuwa lipo kwake aliliazima yeye. Nikachukua begi langu lile mimi nikapaki vitu vyangu. Sister anashangaa yani, ule usiku nimerudi napaki vitu kwenye begi, vitu vya ofisini nimerudisha nyumbani. Sister kama amechanganyikiwa. Anauliza mdogo wangu nini kumekusibu? Naambia sister, wewe niache. Wewe niache yani, niache kwanza hapa mimi nishachanganyikiwa, nimevurugwa sister, niache. Mimi nikapaki vitu pale. Huwezi amini bwana ndugu mwandishi, mimi sikulala nyumbani kwa hofu ile. Kaambia bwana sister, mimi naondoka. Sister anambia sasa unaenda wapi? Mbona usiku unaenda wapi mdogo wangu, una nini? Kaambia sister, tutaongea kwenye simu, niache kwanza. Mimi cha kufanya pale moja kwa moja mimi katafuta hoteli. Umeona bwana, kutafuta hoteli. Umeona bwana, nikaenda nikahifadhi mizigo yangu hotelini, nikaenda Ubungo pale nikakata tiketi ya basi la kurudi Mbeya. Kakata tiketi mimi nikarudi nikalala hoteli. Ndugu mwandishi, asubuhi tu mimi ndo mtu wa kwanza ndani ya lile basi, ndio abiria wa kwanza kupanda lile basi moja kwa moja ndugu mwandishi pale nikarudi zangu Mbeya. Umeona, baada ya kurudi Mbeya, mama pale baada ya kufika Mbeya, umeona bwana, mama akanipokea na mizigo yangu, lakini kipindi niko nimefika kule Mbeya, mama alikuwa tayari ameshapigiwa simu na dada, ambaye bwana mwanao huko ameondoka, amerudisha vitu vya ofisi, amerudisha nyumbani na ameondoka huko, hata sijui mimi ameenda wapi, hata kuniaga ameenda wapi. Mama akananiuliza, mbona dada yako amesema wewe umeondoka kule ghafla ghafla na vitu umerudisha? Akamwambia bwana mama, mimi nimeamua tu, kuna kitu kibaya sana kimenitokea, kwa hiyo nikaamua yani kurudi nyumbani na vitu kuvirudisha kwa dada, na sikutaka ile tukio kumuhadisia dada kwa sababu ni tukio moja baya sana. Kwa hiyo ndugu mwandishi, hilo ndio tukio kubwa ambalo mimi limenitokea na sitokaa kulisahau katika maisha yangu. Na kiukweli mpaka leo sikuweza kumwambia mama yangu mzazi kitu gani kilichonitokea, na hata dada mpaka leo nimemficha, japokuwa kila siku ananiuliza nini kilichokutokea, mimi nimemficha. Kwa hiyo ndugu mwandishi, mimi nawaasa vijana wenzangu ambao tunatafuta maisha, kiukweli tusipende maisha ya mseleleko. Maisha ya mseleleko yana gharama yake. Umeona, na gharama yake ni kubwa, aidha yaje akutoe uhai au uje ufanye kitu kibaya ambacho hutakuja kukisahau katika maisha yako. Kwa hiyo mimi nimejifunza mpaka leo, maisha ya mserereko sio maisha mazuri. Kwa hiyo ndugu vijana na ndugu wasikilizaji wote mnaonisikiliza, na wasii sana vijana, tujitahidi tutafute riziki kwa kutumia jasho letu, tusipende mambo ya mserereko, tusipende mambo ya kulelewa. Haya mambo yana madhara makubwa na yatakuja kukukosti kama yalivyonikuta mimi katika maisha yangu. Ya ndugu mwandishi, kwa hiyo nawaasa wale vijana wenzangu, vijana kama mimi ambao wanapenda kulelewa, waachane na hayo maisha. Hayo sio maisha mazuri, kwa sababu haipendezi kijana mdogo kwenda kutembea na mama mwenye umri mkubwa kama yule, eti kisa na fedha, anakupa magari na anakuonga. Kwa hiyo mimi nawashauri sana vijana wenzangu wasipende sana kulelewa. Ile hali ya kuita vibenteni, aisee, ile hali ni mbaya sana. Hebu imagine kama yule mzee kama ndo angekuja, yani moja kwa moja ni angejua kwamba ni mimi ambaye niko natembea na familia yake, hivi ingekuwaje? Leo hii ningekuwepo wapi? Kwa hiyo nawashauri sana vijana wenzangu, maisha ya kulelewa yana gharama, maisha ya kupenda mserereko yana gharama. Tujiepushe na maisha hayo, wasio tufanye kazi, tutafute kwa jasho letu.
Haya bwana, pole sana brother kwa mkasa uliokukuta, pia na kushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Asante sana ndugu mwandishi, asante sana.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi TV.